Shule ya sekondari Tambaza jijini Dar es Salaam imeomba msaada wa fedha serikalini kwa ajili ya ununuzi wa kemikali za maabara, hatua ambayo itaipunguzia mzigo shule hiyo na kuwasaidia wanafunzi kufanya mitihani yao kwa wakati uliopangwa. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa shule hiyo Hussein Mavumba ametoa ombi hilo katika mahafali ya kidato cha sita ya wanafunzi wa shule hiyo, ambapo amesema shule zenye mchepuo wa sayansi zinategemea mno kupandisha kiwango kulingana na uwepo wa vifaa vya maabara ambavyo vina gharama kubwa katika upatikanaji wake. Aidha, Mwalimu Mavumba ameiomba serikali kupanga viwango vya shule hizo kwa kuzingatia michepuo hususan science, jambo ambalo litaweka uwiano ulio sawa ikilinganishwa na mingine, akitolea mfano kiwango cha ufaulu wa shule hiyo mwaka 2014 ambacho kilikuwa ni asilimia 9.7, ingawa shule hiyo imeonekana imefanya vibaya.
Toa wito kama mkuu wa shule na wadau wengine, serikali inafanya vizuri kuzilinganisha shule, lakini basi ni vizuri tukazilinganisha shule kulingana na michepuo ili usawa uwepo, kwa sababu unazopanga kwa mtiririko shule, ina maana kwamba lazima utaipata ya mwisho, lakini je, tunaangalia mobility ya ufaulu ikoje?
Akisoma risala kwa niaba ya wanafunzi wanaohitimu kidato cha sita mwaka 2015 wapatao 278, Ahmed Haji amesema pamoja na mafanikio yaliyopatikana, upungufu wa fedha umetaja kuwa ndio changamoto kubwa inayokabili shule hiyo na kukwamisha utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kimasomo.
Wanafunzi wa sayansi wamekuwa wakishindwa kufanya mazoezi mara kwa mara kwa njia ya vitendo kwa masomo ya biolojia, kemia na fizikia kutokana na gharama kubwa ya kemikali na vifaa mbalimbali vinavyohitajika kununuliwa na shule kutokuwa na pesa za kutosha kumudu gharama hizo.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.